Karibuni kabisa. Hizi ni hadithi nzuri kwa ajili ya watu wa rika zote, kwa ajili ya kuweza kupata maadili mema na wokovu wa kweli. Aise bibi, karibu sana sana bwana. Habari za siku nyingi. Karibu sana, twende ndani tukakutane na wajukuu zetu. Aise bibi, saizi mtoto wangu anasumbua sana. Anasumbua sana, amekuwa shikiki, nyumbani hakai, nyumbani hapatikani. Yaani sijui hata nifanyeje, yaani sijui mwenzio hata nifanyeje. Kwa sababu sasa hapa moto ninauota moto wa jiwe. Kwa sababu yeye ni huko kwenda kuruka disco, wanawake, pombe, matusi, tabia nyingi chafu zote unazozijua huko mitaani, zote anazo. Yaani ili litoto sijui nibadilishane na chumvi, sijui nibadilishane na mawe. Na hata mtu angenipa hata gunia moja la mahindi nilimpe ili litoto. Ise,
Naona baba kashafika na Bimdashi hapa. Naona anaanza kuniletea habari za wokovu tena. Nilikuwa na muda wa kwenda, nilikuwa na ratiba ya kwenda kwa rafiki zangu hapa nikacheze, tukaruke disco. Sasa naona tena si niwatoroke. Maana habari zao kila siku wakifika nyumbani hapa ni kanisani, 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 kanisani. Mimi nimechoka, si niwatoroke. Acha niwatoroke tu hapa. Maana hapa nimepigiwa simu na rafiki zangu, wanasema nisubiri pale pale stendi twende kuruka, tukaruke disco. Ngoja tu niwatoroke hapa.
Yaani hivyo sioni hivyo, atakuwa liko chumbani huko. Nataka liruke dirisha, liende disco huko, lirudi usiku, linapitiaga dirishani pale pale chumbani kwake. Na wakati mijuzi tu kwenye ibada hapa, nimesikia ushuhuda wa kijana mmoja pale kanisani, anaitwa Anodi, kwa anasimulia kwamba alikuwa anasumbuliwa na mawazo machafu, alikuwa anampelekea na jizini, alikuwa na tabia nyingi chafu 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 nyingi, alikuwa na mawazo mabaya na namna nyingi za matusi, kiburi, jeuri. Lakini sasa hizi tukawa mtu mwema kwa mafundisho yale ya ibadani, amebadilika, akili imekuja, sasa hizi anabuni vitu vya kubuni, anatengeneza vya kutengeneza. Aisee, mtoto wangu Mungu amsaidie sana. Amjue Mungu na yeye naye awe abadilike.
Hapa mzee, ngoja nimwachie kivumbi tu hapa, nitoroke niende kwa rafiki zangu nikarebata.
We Shuku, Shuku, Shuku. Ako katoka kameshaenda, ako katoto mwe. Mungu anisaidie sana na mtoto wangu jamani.
Rafiki yangu nikwambie, yani hapa nimetoroka dirishani, nimeruka baada ya kuona kuna dalili baba anaanza kuniita. Alafu yeye kila siku unajua ananiambia nini? Kila siku wokovu kanisani, kenda kanisani. Mimi sitaki bwana. Hapa nimekuja twende wote tukajivinjari huko, maana hapa rafiki zetu wanatusubiri, masista du wanatusubiri, wapenzi wetu wanatusubiri, twende zetu tumwache mzee. Au unasemaje rafiki yangu? Rafiki yangu, ushauri wa baba kweli naukataa, lakini ushuhuda wake na ushuhuda wao, wana ushuhuda mzuri. Ukienda kwa kanisani kwao, yani wanafanya ibada, lakini hata mtaani wana ushuhuda mzuri. Huwezi kukuta mtu ana tabia mbaya, labda kusikia na amemfanya hiki, sijui amemwibia mtu hiki. Yani hata mabosi wao wanawaamini sana, wanaaminika na watu wengi. Kwa ni kweli na wakata, lakini wana ushuhuda mzuri, ni wazima siku nyingi rafiki yangu.
Amna bwana, wokovu wapi? Acha sio nasubiria kana princess hapa waje, tuendelee kula bata, tuendelee kula maisha.